Kupa tena ukahamia kwenye Toyota. Ukweli umekaaje? Ni kweli ile Range aliyokupa umeiuza?
Ah, jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari? Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepururuka.
Ah, wewe unaona nimepuruka.
Ha?
Wewe unaona nimepuruka.
Umepungua.
Eh?
Msemo wake yeye.
Umepungua.
Nimepungua. Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yaani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulisheki kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema.
Kwa sababu
Mapenzi yanaumiza.
yeye ndio mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Ah, mi sioni kama nimetikisika. Mi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala, moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaijua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Msubirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
Basi basi amalize.
nini?
Kumpiga?
Ah, jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho.
So,
Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni moja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza yeye kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake.
Swala la mwisho.
Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
asante, asante.
I don't know.
Hili la mwisho la baba kuwa baba
Tumemaliza kwa sasa. Pamoja na waandishi wa habari kutoka media tofauti tofauti. Ninaitwa Jacqueline, ni afisa masoko wa kampuni ya Remen. Nimeambatana na mmoja wa wakurugenzi anaitwa Steve. Karibuni sana.
Siku ya leo kampuni yetu inayo furaha kumletea mwanamke au msichana bidhaa hii ya Luna Sanitary Pads itakayo mkomboa mwanamke na changamoto anazopitia akiwa katika hedhi zake. Kampuni yetu imetambua baadhi ya changamoto ambazo mwanamke anapitia kipindi anapokuwa katika hedhi zake, na baadhi ya changamoto hizi zinasababishwa na pedi anazotumia mwanamke atakapokuwa kwenye hedhi zake. Pedi hizi baadhi zimetengenezwa na material ya plastiki. Material hii inamfanya mwanamke inasababisha michubuko au miwasho wakati anazitumia. Na pia pedi hizi hazina uwezo mzuri wa kufyonza au kutunza unyevunyevu, na pia pedi hizi zinafanya zinavujia kwa pembeni. Na pia baadhi ya pedi zimetengenezwa kwa marashi, na marashi haya yanasababisha infections wakati mwanamke anatumia hizi pedi. Na pedi hizi kwa kuwa hazitunzi unyevunyevu pia zinasababisha infections. So Luna Sanitary Pads tukaja na suluhisho kwa mwanamke au msichana, na suluhisho lenyewe ni hizi pedi ambazo zimetengenezwa kwa material ya pamba 100%. Material hii ina uwezo mzuri kabisa wa kufyonza na kutunza unyevunyevu ambao inamfanya mwanamke anakuwa anajisikia huru wakati wote. Kwa kuonyesha vizuri zaidi, pedi hizi pia zimetengenezwa kwa onion strip. Material hii inazuia infections wakati mwanamke anapotumia pedi hizi. Pia pedi hizi zimetengenezwa kwa upana mkubwa kidogo kwa nyuma, na gundi yake ni imara sana ambayo inazuia kuvujia kwa pembeni na inafunga vizuri. Kwa hiyo mwanamke anakuwa huru muda wote. Na material hii ni nyembamba sana ambapo mwanamke akiitumia anakuwa huru muda wote na asijisikie na wasiwasi wakati wote anaotumia pedi hii. Pia pedi zetu zinakuja katika size tofauti tofauti, kubwa na ndogo. Inampa mwanamke option ya kuchagua pedi anayoweza kuvaa. Na pia sisi kama kampuni, kwa kuwa jambo hili linamhusu mwanamke, tukaona ni vyema zaidi kufanya partnership na Miss Kajala Masanja. Tunatambua kwamba Miss Kajala Masanja ni mwanamke mahiri, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji na pia ni mama wa mtoto wa kike. Tukaona anafaa zaidi yeye kuwa balozi wa bidhaa hii, na tukitambua kabisa kwamba ataitambulisha bidhaa hii vyema katika jamii. Karibu Miss Kajala.
Asante. Kabisa mimi.
No, yes, karibu.
Habarini. Mi nimefurahi sana kuwa katika familia ya Luna. Kwanza kabisa mimi nilianza kuzitumia hizi pad kabla hata wao kunitafuta. Kwa sababu mimi nikiendaga gym afu nikiwa siku zangu za siku zangu.